Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sababu ya saba katika kupata maisha mazuri na kufaulu ni kuwafanyia ihsani wengine. Kifua kitakunjuka. Wenye kufanya ihsani watapata ukundufu wa kifua na nafasi na utulivu na sakina. Ukitaka hayo, mpe mwenzako wema, mfanyie mwenzako mazuri, utapata furaha na raha. Mpe mwenye kunyimwa, nusuru mwenye kudhulumiwa, mpe uokofu mwenye shida, mlishe mwenye njaa, mtembelee mgonjwa, mpe msaada mwenye dhiki. Utapata maisha mazuri na utafinikwa na maisha mazuri mbele yako na nyuma yako. Waambiwa fanya wema duniani ukumbukwe wema wako. Hata pia hayawani na wapate wema wako, upambe kwa ihisani kila lilo jambo lako, kila lilo jambo lako. Na kuna sihi mwenzangu mwenye itikadi yangu, awe radhi nawe Mungu na jamii ulimwengu, kheri kwako iwe fungu, akuondolee matungu. Fanya ya wema upate saada duniani na akhira. Shukran jazila.